What's wrong with you? What are you doing? You just taking the school like the game. You never be smoking just ganja here and you're taking alcohol. I can video. And I know this one is again Zena. Zena, Zena you. You tell me tena. Najua wewe ndio chanzo ya mambo yote hii. Wewe umechukua klasi kama soko.
Hapana, sio mimi mwalimu.
Hapana, sio mimi mwalimu.
Samahani braza, kuna mtu kapita hapa kanichukulia pesa yangu.
Kelele bwana. Inaonekana wewe ni mgeni hapa. Fungua macho, hapa ndo kasini. Unalala pana kulala.
Tulipokuwa darasani kuna kitu nilikuonako.
Mwalimu, kwa nini unakuwa kama mtoto? Zungumza.
Hello mama.
Hello mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Habari yako?
Nzuri mama.
Sikutaki leo usiende shule kwa Mwanangu, huko pia hakuna chochote.
ajili ya pesa.
Baba, cha msingi wasoma tu Biblia. Mama, wewe unanikaza kwa ajili
ya Biblia? Unadhani hichi kitabu ndo kitanilipia masomo?
Haya, shauri yako. Ila najua utanitafuta.
Hivi huyu mtoto anajaminia eh? Anajaminia nini? I'm very strong, very strong, very strong.
Kiukweli kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Usije kumwamini mtu yoyote katika hii shule, maana kuna wahuni wengi sana, jitahidi kwa makini.
Usijali Mr. Ali, maana mimi pia ni mhuni hata kuliko wao. Jioni ya leo jiandae kwa ajili ya mechi ya kitandani kati yangu na wewe.
Hivi kila siku nikitaka kumjulisha mama kuhusu masomo ananijibu nisome Biblia. Unajua simuelewi.
Kwa hiyo unataka shauri gani kutoka kwangu? Shobo.
Naam.
Kiukweli laiti ingekuwa mimi ningeshauri Biblia.
Honey, nikupe switi?
Hapana, nibusu.
Sitaki.
Kwa nini? Nibusu bwana.
Sasa hivi no.
Kwa nini?
Kula kwanza pipi.
Mimi sitaki hiyo. Nataka tu busu.
Onja kidogo.
Nipe basi.
Natosha.
Hello.
Hello.
Samahani sister, nilikuwa na maongezi na Ali.
Zena, tuache muda kidogo.
Aya, muda mwingine. Wow.
I love you.
Love you too.
Vipi tena?
Fresh.
Ali, nataka shauri kutoka kwako.
Shauri kuhusu nini?
Hivi kila siku nikitaka kumjulisha mama kuhusu masomo ananijibu nisome Biblia. Unajua simuelewi.
Kwa hiyo unataka shauri gani kutoka kwangu? Shobo.
Naam.
Kiukweli laiti ingekuwa mimi ningeshauri Biblia.
Okay. Asante kwa ushauri wako.
Haya.
Hello mwanangu. Maraba.
Mama, mimi nateswa huku. Siku mbili leo sina chakula. Isitoshi, mavazi pia na.
Mwanangu, we soma Biblia. We soma Biblia. Ah.
Pasona yombo yombo.
Yombo yombo haiko, kuja kesho ndugu yangu.
Awe vipi?
Utakuja tu.
Vipi bro?
Ah, fresh mwenzangu. Nikusaidie nini?
Hapana kaka, ila nilitaka nikukamatisha hichi kitabu changu unipe 3000 afu ndarudisha 3 na 5.
Mjomba, sijakuelewa. Ya unataka mkopo kutoka kwangu?
Ya, hapo umenielewa.
Okay. Hebu tuone hicho kitabu.
Haya baba, chukua.
Mwenzangu. Huu ni Mungu. Bro, siwezi nikafanya hivyo. Hebu chukua hiyo kiasi ya pesa, itakusaidia.
Asante sana kaka.
Poa, nenda salama. Poa.
Zena. Zena. Hebu njoo. Good morning.
Morning.
Are you okay?
Of course yes.
Hivi Zena, kwani kila mara nakuita lakini unaonyesha mambo kadharau?
Kwa sababu wewe sio mwanaume.
What?
Wewe ni picha tu ya mwanaume. Ni bora hata ukaanza kuvaa vitenge.
Zena, hivi kwani unanitukana hivyo?
Don't you know why?
Yeah?
It's because wakati tulivyokuwa uwanjani hakuna chochote ulichokifanya. Nothing. Oh, let me help you something. Wakati utakapohitaji tena mechi na mimi, nenda kwanza kanunue dawa za kiasili. Alafu kabla kuja kwangu, jitesti kwanza huko kwa mke wako, maana inaonekana hata naye humwezi.
Oh shit. Zena, kumbuka tulipokuwa kitandani, nilikupa mambo mazuri hadi wewe mwenyewe akasema yatosha. Yaani leo umesema mimi nivae vitenge? Fine. Zena, kiukweli naamini katika dunia huu kuna watu wengi ni mashetani. Hata wewe ni shetani. You are big Satan.
Mama, nimesoma Biblia.
Kweli mwanangu?
Ndio mama, imenitolea pesa.
Haya mwanangu, endelea na kusoma.
Kweli mama, nitasoma kila siku na kwenda pia kanisani.
Aya, jisomee mwanangu.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.
Ali, hebu njoo.
The House of Congo Movie.
Ali, nina swali. Lengo lako kuja shuleni nini?
Mwalimu, nilikuja kusoma.
Ulikuja kusoma?
Ndiyo.
Hivi kwa nini kila mara wakati unapanda ni kwa mwanamke, ukishuka ni mwanamke? Ali, ninakukana mara ya mwisho. Nikikuona tena mara nyingine itakuwa ama ni zangu ama zako. Ondoka. Ondoka.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya, na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. The House of Congo Movie. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.
Asante sana kunikuta katika ofisi yangu. Zena, napenda unipe stori fupi tena kidogo kufatana na kiongozi ule ambaye amepita. Ndiyo, lazima ushangae kwa nini nimekuuliza stori ya hali na hewa ya hii masomo.
Labda na mimi nikuulize, kwa nini umeamua kuniuliza mimi? Ama sina sifa nzuri huko kwa viongozi wengine? Au kuna kitu unataka kuniambia?
Hapana Zena, nilipenda uniambie, unifasirie hewa na hali ya hiyo masomo. Mimi sina kitu chochote, lakini nilipenda wewe unifasirie.
Hata na mimi sina maneno, ila nikukaribishe tu katika mji wetu. Lakini kiongozi, kama macho yangu hayanidanganyi, hata nami sina maneno mengi sana, ila nikukaribishe tu katika mji wetu. Lakini kiongozi, kama macho yangu hayanidanganyi, naona kama unachoka sana.
Zena, wewe umesoma masomo ya kidaktari kufikia kiwango ugundue kipi kinauma mtu. Zena, ni kweli ninachoka kabisa na nimechoka kweli Zena, lakini mimi sijue la kufanya.
Pole sana kiongozi, na usiwe na hofu, maana nipo hapa kwa ajili yako kukutuliza kimawazo, na hata pia naweza nikakukanda kama hutojali. Kwa heri.
Asante.
Jambo.
Sijambo.
Una kinywaji baridi humu?
Iko.
Basi nipe jino na kingine chochote.
Dada vipi?
Zena, Nimekusubiri mpaka nimechoka. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namsomea mwalimu ramani ili niweze kumtoroka.
Okay, tuachane naye. Ehe, ulisema una neno unataka kuniambia. Basi niambie.
Kwanza naomba unisamehe mimi kwa makosa ambayo nataka kukutendea.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini? Zena, tangu ulivyoingia kwenye maisha yangu nimekuwa mtu mwenye furaha. Sitarajii kama ipo siku nitatoa machozi kwa ajili yako. Najua unanipenda sana Zena.
Ali, nakuonea huruma sana kwaona unavyojali kuhusu mimi, wakati mimi sio mtu wa kufikiria hivyo. Ali, naomba ukae mbali na maisha yangu.
Kivipi? Zena, nimekusia nini mpenzi wangu? Kwani hauna amani ya kuwa na mimi?
Unayo, na ni furaha sana kwa mwanamke kuwa na mwanaume, lakini wewe sio mwanaume wa kuwa naye. Nitaumia sana kuona watu wakiniona na mwanaume kama wewe.
Unaongea kuhusu nini Zena?
Kuhusu mapenzi, ukweli ni kwamba wewe sio mwanaume kama unavyojifikiria, na naona kama napoteza muda wangu kwako.
What? Zena, fanya lolote, fanya chochote kile, lakini usiniime sifa za kuitwa mwanaume, please.
Unajua sana kupenda, unajua mapenzi, unajua kumfanya mtu ajihisi wa kipekee akiwa na wewe. Kwa hilo hongera. Huwa unazitumia vyema dakika 90 mchezoni, lakini hujui kuhendo. Ningeomba nikuache ukaitafute saizi yako, maana wewe kwangu bado, na tukikutana njiani tusijuane.
Zena,